Na mtazamaji wa Costa TV, tumedhaminiwa na Benabati Secondary School kutoka pale Kivule Matembele ya Pili, shule bora kabisa yenye viwango vya kimataifa ya sekondari. Mpeleke mwanao akapate elimu bora yenye viwango vya kimataifa. Ni kwamba tunakuletea updates hii ambayo inasikitisha kuhusiana na taarifa za kupatikana kwa mwili wa Brigita uliopatikana leo pale katika jengo ambalo limeporomoka Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo binti huyu alifariki dunia mara baada ya kuangukiwa na ghorofa hilo. Kati ya watu ambao walifariki idadi kubwa, watu wakiwa wengi kwelikweli na kuacha simanzi na majonzi. Lakini mwili wa nduguye Neema tayari ulishatambulika na hata kuzikwa, lakini sasa yeye bado ilikuwa hajulikani yuko wapi. Lakini familia, wazazi, ndugu bado walikuwa wanafikiri ama wanahisi kwamba alikuwepo katikati ya eneo la tukio. Kwa hiyo watu wakawa na simanzi wakisubiri pengine atatokea upande gani ama ataonekana upande gani. Lakini zipo taarifa ambazo zinazungumza kupitia chanzo cha Costa TV. Tumebaini hili kwamba mwili umepatikana, lakini kwa mujibu wa mwigizaji wa filamu Wolper pia amebainisha kwamba mwili umepatikana, na hivyo ndugu sasa kuweza kutambua mwili wa Brigita, ambapo kutokana na jinsi ambavyo alivyo alikuwa ni mtu wa watu kwelikweli. Jamii ilimkubali dada ambaye alifanya kama ni mtu ambaye alizaliwa kwa ajili ya kutafuta maisha, ni mtu ambaye alikuwa anapambana kwelikweli kwa sababu ya kutafuta maisha yake, lakini wakati jengo linaporomoka, kwa hiyo na yeye inaelezwa kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika jengo hilo, na hivyo kwa siku kadhaa sasa zimepita, serikali ikipambana na shughuli ya kuondoa kifusi, lakini hatimaye basi mwili wake umepatikana. Kwa hiyo mara baada ya kupatikana sasa, shughuli kubwa inakuwa kwa ajili ya mazishi, na ikumbukwe siku kadhaa zimepita, kwa hiyo ni wazi kabisa mwili wake utakuwa hauko katika hali nzuri sana kutokana na hizi siku kadhaa tangu tukio la kusikitisha hili la majonzi ambalo limejitokeza kwa taifa la Tanzania na hata mataifa mbalimbali kutoa pole mara baada ya kujua kwamba jengo la ghorofa limeporomoka Kariakoo na kuacha simanzi, ndugu jamaa na marafiki wakiomboleza. Ni matukio nadra sana kuwahi kutokea katika taifa la Tanzania, na hili limetokea, na mara baada ya kutokea tunaona viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan walifika eneo la tukio na kutoa pole na hata kwenda hospitali kuzungumza na wahanga wale majeruhi ambao wamenusurika katika tukio hili kubwa. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha wale wafiwa wanapata ahueni ama faraja kwa kile ambacho kimejitokeza, na jeshi la polisi pamoja na zimamoto na uokoaji pia wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wale ambao wamefiwa basi wanapata nafuu, lakini pia hata kuweza kusaidia namna ambavyo serikali ilisaidia kwa namna moja ama nyingine katika mazishi ya ndugu wengi ambao wamefariki katika tukio hili kubwa ambalo limeweka rekodi ya mahistoria katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni hivi, taarifa hii tumekuletea updates kuhusiana na mwili wa Brigita ulivyopatikana leo, ama ikiwa imeacha majonzi ama ukiwa umeacha majonzi makubwa. Ikumbukwe ni binti mdogo sana, hata ukimwangalia kwa picha hapo muonekano wake ni bado binti mdogo ambaye alikuwa na pengine kama angeendelea kuishi basi alikuwa na maisha marefu zaidi ya kuishi, lakini tunasema kila kitu kinachotokea Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameruhusu, na kama singeruhusu basi huenda mambo kama haya yasingetokea. Lakini tahadhari inajitokeza ama inatajwa sasa kwa majengo ambayo hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan alisema ni vizuri yakafanyiwa ukaguzi ili kuondoa changamoto kama hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza na kuondoa nguvu kazi ya taifa, kwa sababu hawa watu walikuwa pale kwa sababu moja tu, kuhakikisha wanaingiza kipato wao binafsi, lakini vile vile mapato kwa serikali, mapato kwa taifa, kwa sababu serikali ina watu na watu ndio hao. Kwa hiyo kama janga hili lilipotokea limeacha pigo kubwa, na ikumbukwe ndugu yake Brigita, Neema, yeye tayari alishazikwa ama kupumzishwa kwa amani katika tukio hili ambalo limejitokeza. Hakika familia inalia, Familia inaomboleza mara baada ya kupoteza ndugu zao na Watanzania wote kwa ujumla wake. Masikitiko ni makubwa. Hakika ni tukio ambalo limeacha alama kubwa, limeacha maumivu makali, limeacha pengo kubwa sana. Ukiangalia umri wake Brigita ni mdogo na amefariki dunia. Asante. Hii ni Costa TV ambayo tumekuletea updates ya moja kwa moja kwamba mwili wa Brigita inaelezwa umepatikana. Usiache kabisa kusubscribe channel yako, kulike, kushare na kucomment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.